Bonus ziko kila wakati, lakini bonus zinavary kulingana na ugumu wa mechi. Kama unavyofahamu mechi za kawaida ndio ile bwana mnasikia kila siku milioni ngapi? 10. Lakini kuna mechi nyingine pale pale hiyo za ligi hiyo hiyo milioni 30. Kulingana na umuhimu wa mechi na ugumu wa nini? Wa mechi. Mechi nyingine ndio hizo milioni 200, 300. Kwa hiyo tuna imani kwamba wameshajua mwelekeo na wameshatupa imani kwamba wanaweza. Kwanza wao wenyewe, lakini pia ukiwatengenezea mazingira sahihi wanakuwa motivated. Line up ikiwa ni vizuri, lakini of course pesa sio kigezo. Hawajashinda mechi zote hizo sababu ya ile milioni 10, hapana, kwa sababu ya kuwapa mazingira wezeshi. Kaunda tutatangaza rasmi wiki ijayo. Kama tutafanikiwa wiki hii. Ni kwamba ni hivi, hii ni klabu ya wananchi. Utaratibu ambao sisi tumejipangia. Kama umekwenda pale klabuni umeona kuna mabadiliko ya rangi. Sasa zile rangi na ile jengo zima linakarabatiwa na uwanja wa Kaunda. Hatumuombi pesa mdhamini wala mwekezaji. Nguvu ya wananchi ndio itakayofanya kazi ile. Kwa hivyo nakwambia sasa hivi kamati yetu ya ujenzi ilifanya makadirio ya kwanza ya gharama za kupaka rangi ile. Lile ni tawi moja limetoa ile pesa. Yanga Elite. Sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili ya ukarabati wa jengo zima lile. Kamati yetu ya ujenzi imeshaweka makadirio. Kila chumba pale cha Yanga kimoja vile vya kulala vile ni milioni 6 ukarabati wake. Kwa hiyo tuna change kila kitu. Tunabadilisha nyavu, weka AC mpya, weka vitanda, toa vyoo, kila kitu, weka na TV. Ili wachezaji wanaolala pale wawe kwenye mazingira ambayo wezeshi. Sasa milioni 6 kila chumba, sasa hivi tumeshapata karibu vyumba 12 vimeshachukuliwa. Na aliyechukua ni nani? Ni aidha wanachama binafsi, kundi la WhatsApp au tawi. Tawi inaweza kuwa ni tawi moja tu labda ya Manzese au mkoa wa Ilala. Kwa hiyo tuna imani mpaka kufikia weekend hii pengine 70% ya gharama za jengo tumeshachukuliwa na wanachama. Matawi mbalimbali. Geita wamechukua, Rukwa wamechukua chumba, Songwe wamechukua chumba, Mafinga wamechukua chumba. Kwa hiyo watajenga wenyewe.
Kwa hiyo tutegemee lini kuona?
Kwa hiyo uwanja wa Kaunda kuna kundi la wanasheria wana Yanga. Wao tumeshawapa gharama za uwanja wa Kaunda ukarabati. Kwa hiyo very soon tutaanza pamoja. Tutaanza ukarabati wa jengo na Kaunda ile. Tunataka Kaunda irudi kama ile Kaunda ya zamani. Sasa hivi timu ya mabinti, timu za vijana zote mbili, uwanja mazoezi tunahangaika. Sasa hizi timu ya mabinti wanafanyia mazoezi Kinesi. Tunalipa kila siku. Timu ya Said Maulidi na Mbuna wanafanyia mazoezi chuo cha sheria. Tunalipa kila siku. Tunataka turudi Kaunda ili bakie uwanja mazoezi kwa ajili ya timu zetu hizo tatu, lakini italeta stage tutaka tuweke ukuta. Sasa tutategemea na kibali cha halmashauri. Otherwise tutaweka uzio ambao utasababisha mazoezi yale yawe ya kiingilio na mechi zile rahisi za pale pale. Labda leo wana 17 ya kwetu na Azam. Kiingilio shilingi 200 watu wataingia. Leo Yanga Princess wanacheza labda na Simba Queens au na Mlandizi, kiingilio 500 watu wataingia. Ili hatimaye zetu ule uwanja uwasaidie wenyewe kupata nini? Kupata matumizi. Katika mkataba ule wa La Liga unajitegemea vipengele vinne. Lakini sisi kama Yanga tuliona kipengele cha kwanza ndio muhimu. Muundo na namna ya kupata wanachama na wapenzi haraka. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu nilisema siku moja Yanga pengine nchi nzima pamoja na kupendwa na mamilioni ya watu, wanachama wafikie 20,000. Lakini kati hao 20,000 wanaolipa shilingi 1,000 kwa mwezi labda 5,000 wafiki. Sasa lazima tujiulize ni kwa nini. Kwa hiyo katika mkataba ule wa La Liga tumeugawanya sehemu nne. Sehemu ya kwanza hii ya miezi 6 ambayo tumemaliza sasa. Wametusaidia muundo pendekezwa wa klabu ya kisasa ambao unaendana na kubadilisha katiba ya nini? Ya Yanga. Tumeshafanya hiyo tayari. Lakini la pili muhimu ni hiyo fans engagement. Ni namna gani utapata wanachama wa kutosha na wapenzi wa kutosha. Kwa hiyo kwenye phase hii ya mabadiliko tutakuwa na kadi za wanachama na kadi za wapenzi. Lakini kuwa na kadi ni moja, kikubwa ni kurahisisha. Mimi nazunguka nchi nzima hii kikazi. Kikubwa kinachowakera watu wa Yanga kuwa wanachama ni ukiritimba na staili ya zamani ya kusajili nani wanachama. Mtu mpaka atoke Tandahimba aje achukue fomu Dar es Salaam, huo utaratibu haupo. Kwa hiyo kwenye utaratibu huu sasa tutarahisisha mtu kuwa mwanachama. Utatumia simu yako kwa mfano, itakuelekeza bwana, ukishajaza ile taarifa zako itakwambia bwana, wewe tawi lako ni Manzese, tawi 220. Ukifika Manzese pale within nusu saa anakamilisha zile taratibu, kesho kadi yake anaipata. Kwa hiyo likewise kwenye upande wa wanachama, wapenzi wale hawatakuwa na ulazima kwenda wapi, lakini yote kwa yote Tuna intend kupata wanachama wasiopungua milioni kufikia mwezi wa 4 mwanzoni ambao wanalipa na wapenzi watakuwepo. Kwa hiyo sisi nguvu yetu ni idadi ya wanachama na wapenzi. Kwa hiyo huo ndio msingi wetu. Tukifanikiwa hilo, kwingine kote, kama kwa mfano unapata bilioni, ukiwa na wanachama chukulie tu 500,000 wanalipa shilingi 2,000 kwa mwezi, na safari utabadilisha, mtu analipa mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo ina maana kama mimi na wanachama 500,000 wa Yanga ambao nawaambia walipe shilingi 2,000 Januari, ina maana mimi na bilioni ngapi? 12. Kwa hiyo Januari mimi pale klabuni na bilioni 12. Kwa hiyo nina bajeti ambayo si panic. Na bado kuna pesa ile ya nani? Ya wapenzi, kuna pesa ya sponsors na vitu vingine. Kwa hiyo huko ndio tunakoelekea. Kwa hiyo mtaji wetu sisi kama timu ya wananchi ni idadi ya watu. Kwa hiyo hilo tunaitambua na kwa jambo la kufurahisha tu, maombi ya matawi mapya kila siku pale klabuni hayapungui 30 40. Nchi nzima wanaomba watu kuwa wanachama, wanaomba watu kufungulia matawi. Kwa hiyo nadhani hii ni plus. Hapana, sasa hivi tunachokifanya nitazungumza hata pale baadaye. Tunachokifanya ni kwamba niliunda, kama mnakumbuka hata La Liga, niliunda kamati mbili, kamati moja ya marekebisho ya katiba kwa sababu lazima katiba ibadilike kulingana na muundo mpya, lakini pia nimeunda kamati ya mabadiliko. Zile kamati mbili zimeshatengeneza makabrasha mawili ambayo ni ya Kiswahili kwa sababu ndio lugha yetu ile. Kwa hiyo cha kwanza tutaanza kama sio mwisho wa wiki hii, tunaanza semina za uelimishaji. Sasa kwa Dar es Salaam hapa tuna makundi, kwa mfano tuna kundi la viongozi wote wa zamani wa Yanga ambao bado wazima. Lazima tuwaite wale wanastahili heshima, sio na yeye asikie kwamba nasikia Yanga kuna kwenda mabadiliko, lazima yeye aelewe. Lakini kundi la pili wachezaji wa zamani kama unavyoona hawa, nao watakuwa na darasa lao peke yao. Kundi la tatu ni taasisi za serikali zinazohusiana na masuala ya michezo. Kundi la nne ni watu wapenzi wa Yanga ambao hawajawahi kuwa wanachama, wala wanaweza kuwa wanachama lakini hawajawahi kuwa viongozi, lakini wana ushawishi kwenye klabu. Lazima na wale tuwape semina yao. Itakayofuata baada ya pale ni kwenda kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tuna wilaya 5. Kwa hiyo tutakwenda kwenye kila, kama Kinondoni tutakuja, tutakwenda Ubungo, tutakuja Kigamboni, tutaenda Ilala. Tukimaliza tunakwenda kanda moja moja. Na tutaenda kanda ya Ziwa kwa ajili ya mikoa ya kanda ya Ziwa, tutakuja kanda ya Magharibi Tabora, kanda ya Magharibi, tutakuja Dodoma kanda ya Kati, tutaenda Arusha kanda ya Kaskazini, tutakuja Morogoro kanda ya Mashariki, tutaenda Mtwara kanda ya Kusini. Baada ya pale sasa, kila viongozi wale waliokuja kwenye semina watapewa nafasi yale makabrasha watakuwa nayo. Tunataka wakajadili kwa muda wa siku 21. Na ndio nawapa mfano, tulikuwa naambia kule Sumbawanga. Kama Sumbawanga hapa mjini mna mitaa 21, tungetaka majina ya washiriki kwenye mitaa yote 21. Washirikisheni wanachama na nani? Na wapenzi, kwa sababu hatimaye wenye kadi ni wachache. Wanaoingia pale uwanjani siku ya wiki ya mwananchi 60,000 mpaka tunafunga uwanja, wale ni wapenzi tu. Lakini wanachama pengine wako labda pengine 3,000. Kwa hiyo hilo tunalitambua, na ndio maana utaratibu wetu huu wa mabadiliko ni wa wazi na shirikishi. Kuanzia wiki hii tutakuwa na semina. Ya kwanza tunawapa kipaumbele viongozi wa zamani wote wa Yanga. Ya pili wachezaji wa zamani. Ya tatu taasisi za serikali. Kwa mfano mwanasheria mkuu wa serikali, tume ya ushindani, msajili wa michezo, baraza la michezo, wizara yenyewe. Sawa. Kwa hiyo tutawaeleza tunataka tuende wapi na ni kwa nini, nataka tufanyeje ili tupate input yao toka mapema. Kwa hiyo haya ndio makundi matatu ya mwanzoni, serikali ni mojawapo. Yeah.